Wakati wa leo nataka nisome maandiko yanayohusiana imani yetu katika Kristo Yesu na ahadi zake pamoja na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maombi ambayo waga ninamuomba Mungu kila tunapotoa matoleo ya sadaka zetu na mafungu yetu ya kumi na sadaka za shukrani. Kuna jambo moja waga ninamuomba Mungu lililo kuu sana. Namwambiaga Mungu hivi, hayo ndio waga maombi yangu makubwa, kwamba Mungu katika kutubariki sisi wazazi tunaokutumikia, tunaotoa maisha yetu, muda wetu, sadaka zetu, hata wewe ambaye hujaoa hujaolewa, lakini nakuombea maombi hayo, namwambiaga Mungu kitu utakachotupa kitakachotufurahisha moyo, mioyo yetu, cha kwanza utakachotupa na tukasema hakika Mungu umetubariki nacho, huwa namwambia Mungu ni hiki: wafanye watoto wetu wakujue wewe Mungu na wakutumikie. Hicho ndicho Mungu katika mambo yote tunayofanya, wakujue wewe. Sasa maombi hayo nilikuwa nayaomba siku zote, miaka yote, miaka mingi, huwa ndio maombi yangu. Kama umekuwa ukifuatilia, kila tunapotoa sadaka, kila tunapotoa mafungu yetu ya kumi, hiyo ndio ombi langu kubwa. Na kuna maandiko ambayo nilianza kuthibitishwa kutoka kwenye maandiko, nikasema haya maombi yatajibiwa na yatajibiwa kwa kila mzazi. Angalia katika waraka wa tatu wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa tatu wa Yohana ni sura moja tu, soma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Bwana asifiwe sana. Tusome mstari huo. Na leo nataka tufanye kitu, tuombe. Bwana, tafakari nikasema Mungu umetupa fursa nzuri kwetu sisi wazazi leo ya kuwa na watoto wetu kwa siku chache tu hizi. Soma kwa sauti. Waraka wa tatu wa Yohana mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende. Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mstari wa 3, maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kushuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. 4, sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Yohana anasema sina furaha zaidi ya hii, kusikia kwamba watoto wangu wanatembea katika kweli ya Mungu. Yaani hakuna furaha inayozidi hii ya kuona uzao wetu, ya kuona watoto wetu wamemjua Mungu na wanatembea katika kweli ya Mungu. Hakuna furaha zaidi ya hiyo. Hii ni furaha. Lakini nikapata kuona neno lingine Linisogeza karibu katika Kumbukumbu la Torati sura ya 29. Kumbukumbu la Torati sura ya 29 na yule mstari wa 29. Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kuna mambo yamefichwa, lakini mambo yanayofunuliwa kwenye maisha yetu hayafunuliwi tu kwetu sisi, lakini ni kwetu sisi na watoto wetu. Huyu Mungu aliyefunuliwa kwenye maisha yetu, Kristo aliyefunuliwa kwenye maisha yetu, ni Mungu wetu na Mungu wa watoto wetu. Ni Mungu wetu. Yaliyofichwa, kuna mambo hatuyajui. Chochote Mungu alichokifunua, kama ni Mungu wa amani kwenye maisha yetu, lazima awe Mungu wa amani kwa watoto wetu. Kama ni Mungu mwenye uzima tele kwenye maisha yetu, lazima awe Mungu wa uzima tele kwa watoto wetu. Chochote kile Mungu alichofunua, tulichokiona chema kilichofunuliwa kwetu kupitia kwa Yesu Kristo, Mungu anataka ni mapenzi yake makamilifu, ni cha kwetu sisi na watoto wetu. Lakini ukaja mstari mwingine zaidi kutoka kwa Isaya. Angalia Isaya 59. Watoto lazima waelewe, maana yale mambo ambayo Mungu aliyafunua kwa baba yetu Ibrahim, Ibrahim alianza kuyafunua mambo hayo kwa Isaka. Isaka akayafunua mambo hayo hata kama sio kwa maandishi, kwa kile ambacho Mungu alimfunulia, akamweleza Yakobo yale ambayo Mungu alijifunua kwake, akaanza kueleza. Ibrahim alimweleza Isaka mtoto wake, Mungu amesema hivi na hivi, Mungu ametuahidi hivi na hivi. Na Isaka akayadaka yale maneno, akasema Mungu wa baba yangu Ibrahim. Na Isaka akawaelezea Yakobo na Esau yale mambo ambayo Mungu babu yao aliyetokewa na Mungu alivyosema, na ambayo Mungu amemfanyia, na ambayo yeye Mungu atawatendea Esau na Yakobo. Wakayaamini hayo maneno, na Mungu akaita ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwa sababu yaliyofunuliwa kwa babu yakafunuliwa kwa mtoto, yakafunuliwa kwa mtoto, yakafunuliwa kwa mjukuu, yakafunuliwa kwa mjukuu, yakafunuliwa kwa vitukuu. Yaliyofichwa ni ya Mungu, yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Na Mungu anasema na hata milele. Sasa angalia kwenye Isaya 59 kwanza mstari wa 20. 1, 2, 3, twende. Na mkombozi atakuja Sayuni, kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. 21. Tena katika habari zangu, hili ndilo agano langu na naomba usikilize. Sikiliza vizuri. Anasema mstari wa 21, turudie tena. Anasema tena katika habari zangu, hili ndilo agano langu nao. Ni agano. Ni agano. Mungu anasema hili ndilo agano analoweka. Sikiliza wazazi, sikiliza watoto.
Hapa leo Mungu anaweka agano. Agano sio kitu cha kuvunjwa. Mungu, nimesema twende taratibu. Mungu anasema ninaweka agano. I make a covenant. Naweka agano. Nasikiliza hili agano. Ni agano la ajabu sana. Hapa Mungu ameamua kuweka wazi. Huku tulikuwa tunasoma kama vile ni maandiko, ni maandiko. Lakini hapa Mungu anasema ninaweka ni agano. Hii agano likoje? Angalia, anasema tena katika habari zangu hili ndilo agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyo yatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Sijui kama tunayaona. Unajua, nilisema kuna siku nilikuwa nafundisha wachungaji, nikasema kama unakutana na neno la Mungu halikupi excitement na kuiona kwamba hivi Mungu unamaanisha hivi, hilo jambo haliwezi likakutokea. Ahadi ya Mungu inakupa, yani inakutoa gizani, inatutoa gizani na kutuonyesha jambo ambalo so special, ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Hapa Mungu anasema Yesu huyu mkombozi ambaye tunasema leo tunasherehekea, tunatafakari kifo chake, tunatafakari kuja kwake, tunatafakari. Anasema mkombozi, mkombozi wetu anaahidi mambo ambayo lazima tuyaone. Anasema na mkombozi atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Tena katika habari zangu hili ndilo agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyotia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Mungu amesema maneno mawili. Ametupa roho wake, ametupa na neno. Anasema maneno yangu haya tunayoyazungumza, hayo maneno hayatakaa yaondoke katika mioyo ya watoto wetu hata siku moja. Na anasema na roho wake aliye juu yetu atawakalia popote walipo. Mungu anasema hili ni agano, hili ni agano. Katika jioni ya leo, kwa kuwa Mungu ni mwema, watoto Mungu alichagua kwenye Biblia akina Hosea, akina Manase, Alikuwa na miaka 8, wadogo tu, akaweka roho ya hekima juu yao, akawapa Roho Mtakatifu. Maana katika Agano la Kale wafalme, makuhani na manabii ndio walikuwa watu watatu tu kwenye taifa wanapokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa juu yao. Sasa hebu tuangalie neno dogo. Unajua mambo ya Mungu huwa sio magumu hata kidogo. Paulo anamwambia Timotheo, yale mambo uliyoyasikia tangu ukiwa mdogo, hayo ndiyo yatakayoweza kukupa wokovu. Maneno uliyoyasikia tangu udogo wako, hayo ndiyo yatakayokupa uzima. Tuangalie katika Matendo ya Mitume. Tuangalie Yohana alafu tuje kwenye Mitume sura ya 3. Moja nifungulie Yohana ili kusudi twende kwa haraka. Ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Naomba mtu mmoja asome.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Okay. Wote waliompokea walipewa nini? Wote. Hebu sema wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kama tulimpokea Yesu, tulipokea huo uwezo. Sasa angalia huo uwezo unaelezwa katika Matendo ya Mitume. Naomba tuangalie Matendo ya Mitume. Huo uwezo upi? Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 36. Tusome Biblia zetu vizuri tuone huo uwezo tuliopokea, Mungu aliyotupa huo uwezo ni uwezo gani? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 36. Twende kwa jina la Yesu. 1 2 3 twende. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. 37. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Angalia, Petro akamwambia, tubuni, dhambi zenu zitaondolewa, nanyi mtapokea kipawa. Hapa anaposema wote waliompokea aliwapa uwezo. Huo uwezo ni nini? Ni kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubuni ili mtapokea kipawa, zawadi ya Roho Mtakatifu. Angalia sasa hiyo zawadi ya Roho Mtakatifu. Naomba msikilize vizuri. Hii zawadi ya Roho Mtakatifu inaahidiwa kwa watu gani? Hii ahadi ni kwa ajili ya watu gani? Angalia 39. 39 anasema 1 2 3 twende. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Bwana asifiwe. Nataka Mlango ili ahadi hiyo ije kwenu na watoto wenu na wajukuu zenu na vitukuu vyenu na vinengwe vyenu, mpate kufurahia kwa kuwepo kwake Bwana. Bwana anakuwepoje katika maisha yetu? Kwa Roho wake Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mstari wa 39, anasema 39, anasema kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu, kwa ajili yenu na watoto wenu. Ni haki watoto wajazwe Roho Mtakatifu. Ni haki kila Mkristo, kila aliyeokoka hawe amejazwa na Roho Mtakatifu. Yaani kila siku tu mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na watoto wetu. Mambo yaliyofichwa ni kwa ajili ya Bwana. Yaliyofunuliwa, kama jina la Yesu lina nguvu, tunaliona, tunakemea mambo yanakimbia. Lazima watoto wetu tuwafundishe walijue jina la Yesu, walitumie kwenye maisha yao kila mahali walipo, wasione nguvu za Mungu kama baba zao, kama mama zao wanavyoziona nguvu za Mungu. Yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Tunachokifurahia chochote katika Mungu lazima kiwe kwetu sisi na watoto wetu. Tunachokiona kinatendeka, Mungu wetu anataka sisi na watoto wetu. Haleluya! Haleluya kanisa! Haleluya! Lazima sisi tuimbe wimbo na watoto wetu wanaimba wimbo. Nimekombolewa na Yesu aliye nirehemia, kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa, kombolewa, Mama aweze kumshukuru Mungu. Siku ya kesho tutakuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu pamoja na mambo yote, lakini lazima watoto wetu kesho, kila mmoja, moyo wangu unasukumwa, kila mmoja wetu watoto, Mungu amewapa kipawa cha Roho Mtakatifu. George, how are you my son? Hallelujah. Mungu amewapa kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko ndani yenu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu, wamama, Roho Mtakatifu yuko ndani yenu. Mabinti wetu, Roho Mtakatifu yuko ndani mwenu. Vijana wetu, Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu. Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Ukimwachilia, kuna maneno ndani. Watoto niangalieni, watoto wangu niangalieni, vijana niangalieni, kila mmoja wetu. Mungu ameachilia kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yako. Mungu amesema alichotupa sisi wazazi, ametupa Roho wake, ametupa na neno lake. Anasema hivyo vitu ni kwa ajili yenu na watoto wenu. Mnaweza, watoto nisikie. Mungu ameachilia nguvu ndani yenu. Mkifungua mioyo yenu, mtanena kwa lugha. Mikono yenu mkiweka kwa wagonjwa watapona. Mkiweka mikono yenu juu ya viwete watatembea. Hata kama ni magonjwa yataponywa. Mungu amesema kila aliyempokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mungu ametupa uwezo, na sisi na watoto wetu ameuweka uwezo, vijana kila mmoja wa mama. Kila aliyempokea alipewa uwezo. Huo uwezo ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako. Huo ni uwezo uliomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Huo uwezo uko ndani yako. Huo uwezo uko ndani yenu. Kila mmoja wetu lazima ajione, usijione kama ulivyo. Wewe sio mwili. Mungu ameweka uwezo huo ndani ya roho yako. Seka porima. Ndio Bwana. Mungu ameweka uwezo ndani yako. Mungu ameweka uwezo ndani yako. Usijione kwamba ni mtoto. Mungu alimwambia Yeremia akiwa bado na miaka 6, akamwambia nalikujua. Wengine wamefikisha miaka 9, wengine wamefikisha miaka 10. Mungu ameweka uwezo ndani yenu. Amewapa kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndani yenu, watoto vijana. Mungu atawapa hekima kupita hekima zote. Hata jioni ya leo, hata jioni ya leo, hata jioni ya leo, Paulo, Mungu ameweka uwezo ndani yako. Kuna uwezo wa ajabu. Msizuie kunena kwa lugha. Msizuie kunena kwa lugha. Mungu ameweka, kuna lugha ndani yenu. Mkiachia vinywa vyenu katika jioni ya leo, mtanena kwa lugha watoto wetu. Vijana mtanena kwa lugha. Msizuie, Biblia inasema usizuie kunena kwa lugha. Kuna maneno unayasikia yanatoka ndani mwako. Huo ni uwezo wa Bwana. Sekeporima. Nataka niombe nanyi. Watoto wetu wote njooni mbele, vijana njooni mbele. Nataka kila ahadi ya Mungu iliyosema kwenye Biblia, hakuna ahadi ambayo Bwana amesema haitatimia kwenu. Inueni mikono yenu, mwambie Bwana umesema uwezo wako. Inueni mikono yenu watoto wote vijana. Wamama mkiwa wamesimama nyuma, wababa mkiwa wamesimama nyuma, kila mmoja inua mikono yako, mwambie Mungu ulichokisema. Ninaamini. Funga macho yako, inua mikono yako, anza kufungua kinywa chako. Utakapokuwa unafungua kinywa chako, unasikia kuna maneno yanatoka kama tumboni mwako, unasikia kama sauti, kama yani unasikia maneno unayatamka uyaelewi. Endelea kusema, endelea fungua vinywa vyenu, anza kumshukuru.
Atawajaza neema kila mahali mnapoenda, mtakuwa vichwa. Mungu atawajaza maarifa na hekima. Vijana endelea kuomba, wamama endelea kuomba. Ahadi tulizozipokea ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Endelea kuomba, endelea. Sekepolima rekeseketokolima rekesekerema. Hakuna jambo lisilowezekana. Achia vinywa vyenu, achia vinywa vyenu, achia vinywa vyenu. Bwana anawapa kipawa cha Roho Mtakatifu. Achia male, achia vinywa vyenu, msiongee taratibu. Fungua vinywa vyenu kwa sauti kama mnaimba, mwambie Yesu asante. Achia vinywa vyenu, fungua sauti zenu. Roho Mtakatifu yuko ndani yenu.
You are here,
Yatafunguliwa.
moving in our midst. I worship you.
Reketokolima maseke.
I worship you.
Achia vinywa vyenu watoto.
You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart. Oh, I worship you, Jesus. I worship. You're turning lives around. You are here, oh,
Neno lako halitashindwa.
Disease. His name is above cancer.
Ni mwaminifu.
His name is above every other name.